Kendi, mbona umeamka mapema hivi na unajiandaa? Unaenda wapi?
Good morning first. Second question. Salimia basi kwanza mrembo. Haya, umeamkaje?
Poa, unaonekana leo una furaha sana. Shida nini?
Hakuna hata shida. Kwanza niambie nimependeza sijapendeza? Niambie shoga yangu, udugu wangu, nimependeza sijapendeza?
Umependeza. Leo naona una furaha asubuhi asubuhi. Nishirikishe basi hiyo furaha yako.
Okay, sawa. Unajua shoga yangu, toka ule mkaka atupe ule msaada wa 600,000. Eh? Shoga, sijai kusema asante, sijai kumpigia simu. Sasa leo nikaona ustaarabu mzuri ni kujiandaa, kupendeza kama hivi, niende nikamwambia asante Mr. Brown. Ah. Yeah, so I hope I'm good, eh?
Umesema kwamba
Naenda kwa Brown, yule kaka niliyemkataa, lile litajiri lifobo lile lenye mipesa yake mjini na nyumba kama Ikulu. Ndo ninapoenda huko sasa hivi.
Kendi, Kendi huo ni umalaya. Nakushauri tu usiende shoga yangu. Usubiri hata siku ziendeende huko mbele, utaenda tu kumpa hiyo asante.
Umalaya?
Yaani unaenda ati kumshukuru mtu na hicho kinguo kweli Kendi? Mimi nakushauri tu shoga yangu usiende kwa leo. Utaendega tu huko mbeleni.
Kama kweli umeongea point leo Devota ataona kama anajipendekeza eh? Alafu wakati mi brand kubwa. Basi sawa, siku nyingine.
Je, tayari nimeshajiandaa. Nataka nimpigie simu Devota mbele yako. Nimwambie nataka kuonana naye. Alafu nikishaonana naye, chochote kile kitakachoendelea nakuja kukwambia. Alafu vitunguu vyako angalia, visije vikaungua.
Amna ya, nilikuwa napika pika kidogo huko jikoni. Si unajua mchana au.
Au umebalance moto? Mbona hapokei?
Sikilizia atapokea.
Halo.
Hello, mambo?
Poa, vipi?
Fresh. Naongea na Devota?
Ndiyo mimi, niambie.
Unaongea na Brown hapa, namba yako kanipatia J.
Oh, Brown, niambie.
Fresh. Upo wapi?
Nipo mazingira nyumbani.
Ah. Tunaweza tukaonana?
Leo?
Leo.
Hamna shida, kwangu itakuwa surprise sana kwangu. Maana nilikuwa nasubiria hiyo siku kwa hamu kama hiyo.
Sasa unajua nini? Basi jiandae na kutumia location sasa hivi tuonane.
Basi sawa. Tumalize kwa muda mrefu.
Aya sawa.
Aya, kwa asante.
Aya.
Oya mzee, mbona kirahisi hivyo?
Sasa kitu cha kufanya, naenda kuonana naye, nazungumza naye. Chochote atakachoniambia nakuja kukuambia.
Wewe Devota. Haya shoga, mbona ulikuwa na zamu ya kupika naona ghafla ubadilisha nguo, unajichana, sijui chochote, sijaagwa. Haya wapi tena?
Kendi, samahani, kuna simu napigiwa dharura, nitakuwa niwahi mapema. So unajua nafuatilia kazi. Muda wote tu tupo ndani tumekaa tunaangaliana tu. Mpaka wewe ndo kapiga mishe zako sijui ndio ulete hela kula. Hapana, hiyo haipendezi. Nilikuwa nataka niende nikatafute huko kazi, nikasikilizie huko mchongo utatike ulipo.
Sasa kama ilikuwa ni swala la kazi, si ungeniambia tu Kendi nimepata dharura natoka enda kuangalia interview, eh? Alafu lakini kazi gani na kigauni hiki kifupi hivi tena mchana shoga kama mimi natolewa au tujue?
Amna Kendi, leo tu nimejisikia kuvaa hivi. Si unajua niliona tu nisikusumbue.
Niliwaza hapa nikimaliza kujiandaa zena kwa mbele.
Haya shoga yangu, nakutakia kila la heri, naomba upate kazi udogo.
Haya poa.
Na zawadi sasa usisahau. Usipolita zawadi namna.
Haya.
Na sipiki mpaka urudi.
Poa. Baadaye basi.
Haya, mwa.
Brown, samahani nimekuchelewesha sana. Alafu toka nimefika hapa unakunywa tu kinywaji na kuniangalia usemi chochote.
Ina maana Devota au ni kinywaji chochote kile tofauti na soda, sio?
Hamna kinywaji ninachotumia tofauti na soda na maji na juisi.
Bia utumii?
Situmii.
Na sawa. Jambo ambalo limefanya mimi na wewe tukutane leo hii kwa sababu jana nilipotoka kazini nikakutana na Jay akaniambia kuwa ulikuja nyumbani ukaomba namba yangu ya simu na ukataka kuonana na mimi ili mradi tuweze kuzungumza. Okay, ni kitu gani ambacho kimefanya uje nyumbani kunitafuta? Hebu naomba uniambie.
Kitu kikubwa ambacho kilichonifanya mimi nikaacha namba yangu ya simu na wewe kunitafuta, nilitaka tu kuja kutoa shukrani zangu kwa mambo yote uliyotufanyia, kumlipia mama yake Kendi matibabu bila kujali chochote tulichokufanyia. Tumekudhalilisha sana, tumekutukana, lakini hukujali hilo na bado ukatusaidia. Na tulikuwa tunawaza tutaipata wapi ile pesa, ila nashukuru sana kwa hilo Brown.
Unajua nini Devota? Ni binadamu wachache sana ambao wanajua kutoa shukrani. Sikuwahi kuona Kendi kaja pale nyumbani, alafu ndo mama yake ambaye amepata matatizo. Lakini wewe shoga yake umeacha kazi zako zote, umejua mimi na umuhimu gani kwenye maisha ya mama yake Kendi. Unajua toka mara kwanza nakutana na wewe nimejua wewe ni binti wa tofauti sana na ule mwenzako. Na kikubwa muombe Mungu uendelee kuwa wa hivyo hivyo. Hata siku moja usibadilike. Maisha yako yatakuwa mazuri sana.
Nashukuru, asante. Samahani, nilikuwa naomba tuwe marafiki.
Okay. Nimekubali kuwa rafiki yako.
Nashukuru. Naona muda wangu umenitupa mkono sana. Nilikuwa naomba niwahi nyumbani.
Okay, basi sawa, sija utakapofika uniambie basi.
Haya, uwe na siku njema.
Okay, na kwako pia.
Wewe ulizaliwa chooni au mbona hauna haya wala aibu wewe eh? Siku zile si nilikufukuza na nimekwambia kabisa kwamba safari yetu imeishia hapa. Niache niendelee. Sawa? Mimi nisingependa kukuitia watu hapa nikuzalilishe kama ulivyonizalilisha barabarani siku zile. Niache na thamani yangu 10,000 na 20,000. Sawa? Anayejua thamani yangu atanipenda kweli, na nikiwa na tatizo atasimama na mimi kama mtu wangu wa karibu. Kwa hiyo nakuomba tafadhali urudi, kwa sababu hakuna ambacho kitabadilika. Niliyoongea siku ile ndo yale yale. Hebu ondoka. Love yourself.
Ni mstaarabu sana. Sikumfikiria kama jinsi nilivyomuona. Cha kwanza alichonishangaza ni mwanamke ambaye hatumii kilevi chochote kile. Alafu ni mtoto wa mjini. Jambo kubwa ambalo niliweza kuzungumza naye aliniambia kuwa anahitaji kunifanya niwe mtu wake wa karibu, kwenye kubadilishana mawazo, kwenye moja na mbili, kushirikiana vitu vizuri. Ni jambo kubwa ambalo lilimfanya aje hapa na aache namba yake kwako ili mradi aweze kuonana na mimi. Unajua Jay, yule binti anaonekana ni binti mstaarabu sana.
Unajua ukutana na mwanamke kama yule katika wanawake 1000 utaweza ukawapata 10. Unajua kwa sababu gani nimesema hivyo? Mara ya kwanza nilivyoonana naye, sawa, alinitetea. Mara ya pili tena akanitetea. Unaelewa? Anaonekana kabisa mwanamke ambaye kalelewa kwenye maadili bora, tofauti kabisa na Kendi. Mdogo wangu Kendi, mara ya kwanza nilipokutana naye, oya, kwa mfano, yani angekuwepo hata mtu barabarani au pembeni anakunywa maji, trust me, angetapika yale maji kwa maneno aliyotolea Kendi. Kuna kasimu nilienda kwa fundi simu nilikanunua sio 5,000 kale kwa ajili ya kwenda kuombea namba, alikashikilia hivi. Hii simu ndio ikae namba yangu. Anakafanya hivi, akakadondosha. Moyo uliniuma. Nilijisikia vibaya. Nikajua kumbe wanaume wasiokuwa na pesa, mwanaume maskini anadharurika sana kwenye mapenzi. Sio kama wana moyo wa kupenda, wanao. Shida yao sasa wanadharaulika. Kwa sababu kuna muda unamuonyesha mapenzi ya kweli, unampenda, unamjali, unamthamini. Akikuangalia hauna appearance, yani hauna muonekano. Cha pili, huna pesa. Cha tatu, utampeleka wapi? Cha nne, yeye ni mtu wa mjini. Cha tano, analipa kodi, anahitaji kupendeza. Kwa hivyo vitu vyote unashindwa kufanya kuvimaliza. Lakini yule ni mwanamke wa tofauti. Cha kwanza, hajasuka marasta, bana tu nywele zake vizuri. Sasa nisemaje kwa yule binti?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Devota ni mpole sana kuliko Kendi? Okay. Mimi na swali moja nahitaji kukuuliza.
Okay, uliza.
Nilikuwa nahitaji kujua kwamba huko mlikwenda kuonana, venye ambavyo alikuwa amevaa. Nahitaji tu kujua alikuwa amevaa vaaje.
Aje, masuala mengine sio ya kuuliza bwana. Mimi nishakwambia acha nenda nikapumzike bwana.
Zawadi yangu hujaniletea, acha kujizungisha hapo shoga yangu.
Jamani Kendi, susubiri.
Simu yako inaita. Devota. Brownie? Brownie huyu ninayemjua au Brownie gani? Pokea. Sina kuuliza wewe. Huyo Brownie anayekupigia ni huyu ninayemjua au ni mwingine?
Lakini Kendi kanipigia tu sio kwa ubaya, lakini na hamna kitu kibaya ambacho naongeaga naye wala nishi kuongea naye kitu kibaya, hapana. Mimi mwenyewe nashangaa namba yangu kaitoa wapi?
Hebu Devota, usinifanye mimi mpumbavu, mjinga. Haya, niambie huyo namba yake umepata lini hiyo? Eh? Wapi alikupa? Saa ngapi? Mimi sio mpumbavu, sio mtoto mdogo, ndio ulipotoka sasa hivi.
Hapana Kendi.
Devota. Devota, nakuita tena Devota. Cheza sehemu nyingine. Usicheze na Brown. Nimekuambia yule mwanaume namtaka kweli. Nilimkataa lakini sasa hivi namtaka kweli. Sasa kama unaniletea tamaa zako, mimi ni mtu mbaya na sijai kukuonesha rangi zangu halisi. Usinichezee mchezo. Usijaribu kutaka kuzijua rangi zangu. Utajuta kunifahamu. Nakwambia kweli. Na kuanzia leo naomba umblock. Futa namba yake. Au nikufukuze hapa ndani kwangu uondoke.
Ah, Kendi hapana, usifikie huko. Si swala tu la kuongea Kendi jamani. Kwa umeona humu kuna mapenzi, labda kanichatisha mambo ya mapenzi mapenzi humu.
Kwa nini anakupigia simu? Kibaya zaidi sijui hata mlikutana lini, saa ngapi kupeana namba.
Ni wapenzi?
Kendi, usipaniki. Wenda mtu ananipigia tu simu ili uongee naye wewe. Sasa mimi nitajua malengo yake ni yapi?
Niongee naye mimi.
Ndiyo, sasa kweli unaini unanitoa mtu kwenye simu. Huwezi jua mtu alikuwa na malengo gani, kanipigia simu kwa ajili ya nini? Bora hata ungepokea ukasikia hata sauti anaongea nini na anataka nini. Mimi sinaishi na wewe, na wewe ndo unamtaka Brown. Sasa kwa nini anipigie mimi?
Kwa namba yako alipata pataje sasa? Ni Mfalme Njozi ule aliletewa namba yako kwenye usingizi. Devota, nimekuambia kaa mbali na yule mwanaume. Tumeelewana? Yaani ukitaka mimi na wewe tufarakane, tugombane, tuumizane, mguse yule mwanaume, jipeleke. Na hii ni mara ya mwisho kuongea. Yaani nishakwambia yule mwanaume namtaka mimi. Haya, imekuwaje sasa kuipata namba yake? Na nikigundua ulienda kuitafuta wewe, Devota, hey, sitaki kuongea.